2024 ulikuwa ni mwaka wenye matukio mengi kinoma ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini katika burudani yalitokea mengi pia ya kusikitisha, kufurahisha, kustajabisha na mengine yataishi katika mioyo yetu daima na milele. Imenichukua muda kukaa chini kuchambua matukio zaidi ya 200 ili nipate matukio machache makubwa ambayo yalichukua attention kubwa kwa mwaka wa 2024. Hivyo basi, kabla mwaka uishe, keti kitako nikupe michapo ya 2024.
Yes bana, ladies and gents, once again mambo ni aje? It's your boy Guys, call me Hustler if you there. Shout to my man Dice TZA behind the camera. Bana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea matukio makali ambayo yalifanya vizuri sana kwa mwaka 2024. Haya ni ya kiburudani. We all know kwamba vitu kibao vimeweza ku happen, lakini mimi nimeamua kujikita kuchagua matukio ya kiburudani ambayo yalifanya vizuri kabisa. Bana, vitu kibao viliweza ku happen this year. So niko hapa kwa ajili ya kuletea matukio makali ambayo ilitokea ya kiburudani kwa mwaka 2024 in News Update Media. So kunako mziki wa hip hop HIP HOP pale Plus One nchini Marekani bana, this year liweza kuhappen moja kati ya tukio ambalo huenda likakaa katika historia za watu wa mziki wa hip hop duniani. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mziki wa hip hop, I hope utakuwa unamfahamu P Diddy aka Puff Daddy ambaye amebadilisha majina mara kibao kinoma. Aliweza kupata kesi ya kuwa na kesi ya unyanyasaji wa kingono. Tunafahamu kwamba Diddy alikuwa anaandaa zile party ambayo ni white party, I mean white date party ambazo alikuwa anazifanya, then anaalika mastaa wengi kinoma kwenye zile party zake. Sasa mmoja kati ya maex wa Puff Daddy aliweza kufungua kesi ya kwamba alinyanyaswa kingono, then akaweza kutoa taarifa kibao ambazo zinaripoti kwamba katika zile party ambazo Diddy amekuwa akizifanya bwana, kuna vitu kibao ambavyo vina happen ambavyo watu wengi hawajui. Then ikavuja video ambayo inamuonyesha Puff Daddy akiwa hotelini na bidada kuitwa Cassie, then akiwa anampiga, unajua zile, akiwa anafanya vitu kama hivyo, kitu ambacho ni kosa kabisa katika sheria za Marekani, lakini pia duniani kote. Sasa hiyo ikawa ni story kubwa. FBI wakafanya uchunguzi wao, then wakapata kile ambacho walitakiwa kukipata, then wakamshikilia mchizi. Sasa point ikaja kwamba kuna wasanii kutokea Afrika ambao nao walikuwa wanahudhuria katika zile party, lakini kuna ambao pia walikuwa na ukaribu mzuri sana na Puff Daddy. Mmoja wapo ni Burna Boy kutokea nchini Nigeria, ambapo viliweza kuibuka vitu kibao mpaka zikazuka voice note ambazo zinamuonyesha Puff Daddy pamoja na Burna Boy akifanya vitu ambavyo ni michezo mibaya. Lakini pia big story kwa hapa Tanzania ilikuwa ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz aliwahi kufanya interview back in the days akielezea jinsi ambavyo walifika kwa Puff Daddy akiwa na meneja yake, lakini pia mpiga picha yake kwa kipindi hicho ambaye kuwa ni Lukamba. Akaelezea kwamba kuna vitu ambavyo alivifanya, then hivyo vitu havipaswi kuzungumzwa kwenye media. Point inaanzia hapo. Ni vitu gani ambavyo walifanya then hawapaswi kuzungumza kwenye media. Lakini pia stories zikiweza kuzuka, Lukamba naye akawa anatengeneza intentions zake, anaelezea vile ambavyo hali ilivyokuwa. So vitu vilikuwa vingi kinoma, lakini mwisho wa siku ni kwamba Puff Daddy alishikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi, mpaka leo kesi yake bado inaendelea. Lakini pia Burna Boy alitoka hadharani na kukanusha kwamba hahusiki na michezo hiyo na kusema kwamba hana ukaribu kiivo na mtu mzima Puff Daddy. Lakini pia Diamond Platnumz kutokea Tanzania hajajibu chochote, alikausha kama vile akijatokea kitu. So hivi ndivyo ambavyo imeenda katika tukio la kwanza kunako 2024. Yes bana, lakini pia tunafahamu kwamba Tanzania tuna moja kati ya ligi bora kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia katika mchezo wa mpira wa miguu. So moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kupop up kinoma kwa mwaka 2024 ni jinsi ambavyo kumekuwa kuna uhusisho kati ya wachezaji wa hizi timu kubwa kutokea Tanzania wakihusishwa kutoka kimapenzi na mastaa wa hapa Tanzania. Kuna mmoja kati ya mchezaji kutokea Young Africans, hapa namzungumzia Aziz Ki, ambaye alikuwa na uhusiano mzuri sana katika mitandao ya kijamii na bishosti wa kuitwa Hamisa Mobetto. Aziz kafanya vitu vyake uwanjani, akapata popularity, watu wakamkubali, akawa na mashabiki wengi, lakini ghafla from nowhere kukaonekana kuna ukaribu kati ya kwake yeye na bishosti wa kuitwa Mobetto. So baadaye Aziz akadrop katika game zake ambavyo alivyokuwa anacheza. Hii nayo ikawa ni big story, watu wakawa wanahusisha kwamba kuna possibility kubwa kabisa ya mtu mzima Aziz Ki kushushwa kiwango na Hamisa Mobetto ambaye kwa hapa Tanzania tunamfahamu kama artist, lakini pia amekuwa akiigiza movie kibao, ushanifahamu vizuri. Lakini pia kutokea pale pale Yanga pia Kuna bishosti anaitwa Karen Simba ambaye naye ni mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, alihusishwa kutoka kimapenzi na Pacome Zouzoua kutokea Yanga, lakini pia mwamba kabisa wa kuitwa Khalid Aucho naye pia alihusishwa kutoka kimapenzi na bishosti wa kuitwa Karen Simba. Though kila mmoja alikanusha, lakini kuna vitu kibao viliweza kutokea. Kwa mfano, Karen Simba aliposti akiwa amevaa jezi ya Amini ya Aucho, lakini pia kuna mara kibao tu katika kumbi za starehe ameonekana Pacome akiwa na ukaribu na Karen Simba, lakini pia Aucho, unajua zile. So watu wakaanza kuunganisha kwamba mastaa Yanga inaonekana kama wamebweteka kinoma kwa sababu wanajihusisha kimapenzi na mastaa, kitu ambacho kinashusha uwezo wao uwanjani, kwa sababu ukifuatilia mtu mzima Aucho, lakini pia Pacome Zouzoua, lakini pia Aziz Ki, wakati wanakuja Tanzania wali catch up kinoma, wakafanya vizuri sana kunako soka la Tanzania, lakini baadaye vitu vikaenda vikaharibika, kama ambavyo tunajua unavyopanda juu zaidi kuna kushuka chini, so kiwango chao kiweza kuporomoka kwa kiasi fulani. So watu wakawa wanahusisha kwamba kuna possibility kubwa kwamba Aziz kutoka na Hamisa Mobetto kumefanya ameshusha kiwango, lakini pia Pacome, lakini pia Aucho kuhusishwa kutoka kimapenzi na Karen Simba nao pia imeshusha viwango vyao. So hapo ndipo ambapo contradiction iliingia kati ya watu wa sports lakini pia watu wa entertainment kuwa na mapenzi ambayo yanaonekana kuwa na athari katika timu hasa ya mpira wa miguu ambao unazungumzia Young Africans kutokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Yes, bana, kazi ya muziki ni kazi kama kazi zingine, lakini pia na changamoto kama ambavyo unapata kwenye changamoto katika mishe ama mishe zako ambazo umekuwa ukizifanya kila siku. Yameweza kutokea matukio kibao sana kwa mwaka 2024, lakini mmoja kati ya matukio ambayo yalitengeneza stories kibao katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha Nandy the African Princess kuanguka wakati anafanya show. Kama utakuwa unakumbuka this year, Marioo alikuwa anafanya show pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, na moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika crew yake ni Nandy the African Princess, kwa sababu wana ngoma kibao ambazo wamefanya kwa pamoja, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu na kutoa ngoma ambao ni makali toka enzi ambazo Marioo anamwandikia Nandy mpaka leo. Kila mtu amejitengeneza kwa brand yake na kila mtu ni msanii mkubwa na heshima yake. So Nandy alikuwa anaenda kuperform katika ile show. So wakati yupo kwenye stage bana, Nandy akajikuta anaanguka chini na kuzilai kiasi cha kwamba alipelekwa hospitali akiwa hajitambui kabisa. Unaelewa vizuri. Na akafikishwa kule hospitali, vikafanyika vipimo vya hapa na pale, taarifa zikatoka kwamba ni uchovu wa mishemishe. Unajua kwamba Nandy alikuwa ametoka kujifungua, lakini pia Nandy ana vitu kibao anafanya, unajua zile, lakini pia show za hapa na pale, ukizingatia ni mtoto wa kike, so ikapelekea Bishosto kuitwa the African Princess kuweza kuanguka kwenye jukwaa. Ikawa big story kwa sababu watu wakaanza kujadili kwamba inawezekanaje Nandy komishe gani mpaka anaanguka jukwaani. Je, anatengeneza attention ya show? Lakini pia Bishosti wa kuitwa Zuchu kutokea pale WCB, Wasafi Festival ilienda pale Mbeya, unafahamu vizuri bana, kwa Wanyakyusa nini, wakafika pale wakaweza kufanya bonge moja la show. So ikafika zamu ya Zuchu kwenye stage, kupanda kwenye stage Zuchu, I don't know nini kile happen, watu kutokea chini wakaanza kurusha makopo kumponda Zuchu na kudai kwamba ashuke. I don't know nini kile happen, labda hawakufurahia performance ambayo alikuwa anaifanya, unajua zile, au kuna ngoma ambayo alicheza au hawakuipenda, watu wakaanza kumtupia makopo. So Zuchu katika hali ya kukabiliana ama kureact akaanza kujibizana nao kupitia microphone, akawa anauliza kwa nini mnatupa makopo jukwaani, inakuwa vipi? Na moja kati ya kauli ambayo ilisikika ni kwamba hawa watu ni wakorofi. Zuchu akasema ukorofi wao huko, hapa ni kwenye stage. So inaonekana big story kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ilikuwa ni kama kuaibishana hivi, kwa sababu Zuchu ni msanii mkubwa, unamtupia makopo kwenye stage, manake ameshindwa kukukosha wewe kama shabiki yake, unajua vile. Lakini pia yupo pale WCB, so inaonekana kwamba timu ya WCB yote imefeli kwenye Wasafi Festival yao kwa sababu wameshindwa kuwakosha watu wa Mbeya. So ikawa ni big story, wengine wakadai kwamba inawezekana ule wimbo wasije ambao anaongea na watoto wa kike kutokwenda magetoni kwa wana, labda ndio sababu machizo wameona unatungia nyimbo za aina hii alafu uje kutuperformia kwenye stage bana, au ni poor performance ambayo Zuchu alifanya. So ino pia iko na big story katika mwaka 2024. Yes, lakini pia this year bana, kunako mziki wa Bongo Flava tumekuwa blessed kinoma kwa sababu tumeweza kupata hit song ambayo imevuka mipaka. Cha kwanza imefanya vizuri Tanzania, East Africa, Africa na duniani kote. Si mwingine ni ngoma Koma Sava kutokea pale Usafini WCB, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kutengeneza ngoma ambayo inahusisha mataifa kibao.
wakiwa wanasalimiana kwa lugha zao, unajua zile Komasava, sijui how are you na vitu vingine kibao. Of course ilikuwa ni ngoma ambayo ni rahisi kupenetrate kwa sababu kwanza inachezeka, lakini pia very simple, lakini pia inahusisha salamu ambao ni tendo la kila siku ambalo watu hulifanya. So this year baada ya kudrop, I mean Komasava, surprise ambayo ilikuwa kubwa kabisa na ikaleta intention kwa Tanzania, lakini pia kuona kama kuna hatua tumepiga sisi kama Bongo Flava ama muziki wa Bongo Flava, ni ile remix ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya na Jason Derulo au bana. Of course Komasava baada ya kuwa imetoka audio ilifanya vizuri kinoma, lakini hakukuwa imetoka video. Sasa wakati tunasikilizia kuona video ambayo itatoka, tukapata surprise mbili. Cha kwanza ni ukali wa video ambayo ilitoka pale, lakini pia ikatoka video ambayo ni remix. Na ushanifahamu vizuri, yani mle ndani wameongezwa wasanii wawili, lakini msanii mkubwa ambaye aliongezwa mle ndani alikuwa ni Jason Derulo. So hii ni ngoma ambayo iliweza kupenetrate ikafanya vizuri kabisa, na hata kama umetoka umefuatilia zile show za Diamond Platnumz ambazo ameenda nje na mipaka ya Afrika, unaweza kuona kabisa jinsi ambavyo Komasava na Bank Raisi, lakini pia Chris Brown aliweza kucheza ule wimbo Komasava akatengeneza video. Diamond Platnumz akaweza kuposti video kaenda mbali kinomo, ushanifahamu vizuri. So ilikuwa ni hatua ama ni dalili kwamba tayari mziki kutokea Tanzania umeanza kueleweka na kupokelewa vizuri huko nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu mtu kama CB Chris Brown kuweza kucheza wimbo wako ni kitu kikubwa unajua, lakini pia ndani ya ngoma yako kuna mtu mzima kama Jason Derulo, lakini pia ukienda kwenye shows unaona kabisa intention ama mwitikio wa watu unakuwa mkubwa kuhusiana na ngoma yako. So ilikuwa ni dalili nzuri sana kwa mwaka 2024 kuona kwamba game ya Bongo Flava imepiga hatua, kwa sababu tulipata hit song moja noma kabisa. Lakini pia moja kati ya matukio ambayo yameweza ku happen this year bana, ilikuwa ni bifu kati ya Bishosti wa kuitwa Lulu Diva na mwamba kabisa kutokea katika mziki wa Bongo Flava, lakini pia Bongo Movie Film. Hapa namzungumzia Ahmed PhD. Bana, alifanya interview Ahmed akaulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo yeye anamkubali Bishosti kuitwa Lulu Diva na kusema kwamba Lulu Diva sio msanii mzuri, cha kwanza katika uimbaji wake, na akaponda hata ngoma ambayo alikuwa ametoka kutoa na Mabantu na kudai kwamba inawezekana tu Mabantu atakuwa amembeba kwenye ile ngoma. Lakini pia akasema hata uigizaji wake sio muigizaji noma kihivyo. Kwa hiyo akaweza kutoa shit fulani. Then katika kureact Lulu Diva naye akaja akasema kwamba Hemedi PhD amesema hivyo kwa sababu anamtaka Lulu Diva na Lulu Diva amemkazia, na mpaka zikaonyeshwa waandishi wa habari waliofanya interview hizo wakaonyeshwa chatting za DM ambazo Hemedi PhD anamtaka Lulu Diva na Lulu Diva amemkataa Hemedi PhD. Hemedi naye katika kujibu mapigo akaonyesha kwamba Lulu Diva anamkubali Hemedi, lakini Hemedi anaona sio vitu vyake. Wakaitana majina mengi. Lulu Diva akamuita Hemedi PhD, akamuita babu kwa sababu yupo muda mrefu kwenye game, lakini pia akamuita tipwa tipwa kulingana na muonekano wake wa unene. Lakini pia Hemedi naye akamuita Lulu Diva Joyce Wowowo kulingana na jinsi ambavyo kwanza alidai ameongeza shape na nini na vitu vingine kama hivyo, so amejiedit. Sasa big story, wakakutanishwa katika uzinduzi wa filamu yao ambayo alikuwa amecheza kwa inaitwa Nice to Meet You. Sasa kitendo cha Hemedi kuwepo pale na Lulu Diva ulitokea ugomvi kinoma noma, ambapo walidai kwamba ni kinyume na makubaliano na bosi wao, ilikubalika kwamba kila mmoja atafanya interview yake kivyake. Sasa kitendo cha kukutanishwa pale ikatengeneza maswali mengi, ikaweza kuibuka ugomvi, na mwisho siku Hemedi PhD akaweza kuondoka eneo la tukio na kuwaacha Lulu Diva pamoja na kamati yake pale. Then Lulu Diva akaendelea na shughuli zake, akatambulisha filamu na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya filamu yao kutoka, nadhani kama kila kitu kilipoa hivi, kwa sababu hatujaona tena production za hapa na pale akirushiana maneno na nini, though hawajatoka kabisa moja kwa moja kuomba msamaha, japo katika uzinduzi wa filamu pia waliweza kuomba msamaha ile kishikaji, lakini hatuoni tena zile za wakirushiana maneno na nini. So it's like kama kila kitu kimeisha na kila kitu kipo fresh, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kilitake attention ya watu wengi sana, hasa ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava kunako game ya Tanzania. Yo, this year pia kuna wasanii ambao wameweza kupiga hatua kubwa sana katika mafanikio. Kuna ujio mpya ama kuna ingizo la media nyingine kubwa kutokea hapa Tanzania ambayo ni Crown FM, ambayo kwa taarifa ambazo tunazo inamilikiwa Na Alikiba, mtoto wa Kariakoo. So ilikuwa ni moja kati ya achievement kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kuweza kuona kwamba msanii anatoka huko alikotoka anakuja ku own media yake. Unajua zile alianza Diamond Platnumz Wasafi pale, akaweza kufanya kitu kizuri kwa sababu anaweza kusupport muziki wake, lakini pia wa wasanii wengine. Lakini pia this year Alikiba naye amekuja na Crown FM ambayo inafanya vizuri kinoma. So hiki ni kitu kizuri ambacho kinaonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava unaweza kuwa na impact katika maisha ya mtu, kwa sababu mtu kama Alikiba tunamfahamu kwa muda mrefu sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. So kuja na amini na media yake inatoa chachu hata kwa wasanii wengine kuona kwamba mafanikio yanawezekana, kwa sababu kumiliki ama ku own your own media sio kitu rahisi, unajua, kwa sababu unafahamu kwamba ni watu wengi wana hizo wishings, lakini wachache ambao wanafanikiwa. Lakini hata hao ambao wanafanikiwa kuikamata ile attention ya audience inakuwa ni kitu noma kabisa, si watu wote wanafanikiwa. Alikiba baada ya kuja na hiyo media yake ya Crown FM akaweza kufanya pia mapinduzi makubwa kuchukua ma DJs ambao walikuwa ni watu noma kabisa katika media kibao hapa Tanzania, lakini pia watangazaji noma kabisa katika media kibao hapa Tanzania na kuwahamishia kwake. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo ameinvest kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba anapata watu ambao ni sahihi, lakini pia anachukua attention kubwa, na mwisho wa siku Crown Media ni miongoni mwa media ambazo zinafanya vizuri sana kwa huu hapa mwaka 2024. Lakini pia Salim Kikeke kutokea BBC aliamua kuja zake nyumbani na kuenda kusaini pale Crown Media. So for this year Alikiba amefanya kitu noma kabisa, ushanifahamu vizuri. Lakini pia hapo hapo this year katika swala zima la muziki vimeweza kuhappen vitu vingi, na moja kati ya kitu kikubwa ni utokwaji ama utoaji wa album kutoka kwa wasanii. Marioo Toto Badi ametoa album inaitwa The Godson, moja kati ya album noma kabisa, ina collaboration nyingi za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia Zuchu kutokea pale WCB ameweza kutoa pia album Peace and Money, moja kati ya album noma kabisa kwa sababu ina ngoma nyingi nzuri na kali, lakini pia kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia zimeweza kutoka pia baadhi ya EPs lakini pia Rayvanny pia ametoa album au vibana, ile moja kati ya album ambayo pia ni noma, naye ameweza kutoa album kali kabisa, inasikilizika na pop up kinoma katika mitandao ya kijamii. Lakini pia EPs kutoka kwa Alikiba ametoa Starter, moja kati ya EP noma kabisa ambayo ukisikiliza mwenyewe una enjoy. Lakini pia Maua Sama ameweza kutoa EP yake ya pili ambayo inaitwa Sama, ambayo inamtambulisha yeye na ina collab nyingi nzuri, though ni za ndani ya mipaka ya Tanzania. Hapa namzungumzia kuna Alikiba mle ndani na wasanii wengine ambao wapo ndani ya mipaka ya Tanzania. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo this year ilikuwa noma kabisa, ilichangamka kwa sababu game imechangamka, watu wanafanikiwa, ngoma kali zinatoka, unasikiliza ngoma siku mbili then kuna ngoma nyingine. So unazidi tu ku upgrade your list na list inakuwa haiboi kwa sababu una machaguo mengi ya kusikiliza ngoma nyingi pia kutoka kwa wasanii wakali ambao wewe unawakubali. Lakini pia 2024 kumekuwa kuna msuguano kiasi fulani hivi kati ya mziki wa gospel na mziki wa kawaida ambao watu wa gospel wanaita mziki wa dunia. Niffer pamoja na Pastor Tony, mmoja kati ya mapasta ambao wana influence kubwa sana kwa vijana kulingana na mafundisho yao ambavyo wamekuwa kuyafanya kwa ujana ujana, yani katika lugha ya vijana ambao vijana wanaweza wakapata ujumbe kirahisi zaidi tofauti na wachungaji wengine. Aliweza kuhusishwa kutoka kimapenzi. Yani Niffer ambaye tunafahamu ni mfanyabiashara mzuri tu kutokea Tanzania, lakini pia mdada ambaye ana influence kwa wadada wengi ambao wamefanikiwa, aliweza kuhusishwa kutoka kimapenzi na Pastor Tony kwa sababu tu kulikuwa kuna ukaribu. Lakini wao Pastor Tony alikuwa anadai kwamba anamsaidia Niffer katika mambo yake, kwa sababu tunajua kwamba yule ni pastor, lakini yule pia ni kijana anahitaji mwongozo wa kiroho zaidi. Na Niffer pia alikuwa anadai kwamba yule ni kama father yake wa kiroho, anamsaidia mambo kibao, ni kama mentor wake wa masuala mazima ya kiroho. So hiyo ikawa ni big story kabisa, ikaenda viral kinoma. Ikaweza kuhusishwa watu kibao, wameweza kuingia hapa kina Mange Kimambi wakazungumzia, watu wa peji za udaku wakazungumzia mahusiano kati ya Niffer na Pastor Tony, lakini kila mmoja kwa upande wake alikanusha. Pastor Tony alikanusha, lakini pia Niffer naye alikanusha. Mwisho wa siku ikaweza kuwa hivyo ambavyo ilivyokuwa. Lakini pia Joe Davy kutokea pale Arusha, mmoja kati pia wachungaji ambao wana heshima kubwa kabisa kutokea Tanzania, lakini pia huyu ndo baba mzazi wa marehemu director noma kabisa, alikuwa director noma kabisa kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia Nisha. Bana Joe Davy alikuwa katika misa yake ya kawaida, katika kuabudu kwake kwa hapa na pale.
Then kuna wasanii mkali wenu tunafahamu kama ni comedian, lakini pia Morapa nao wakaweza kutokea eneo la tukio na wakaweza kufanya vimbwanga kibao, unajua zile. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wa Injili ama walokole hasa dini ya Kikristo wamekuwa wakiingizwa ama kuwa na ushirikiano mzuri na watu wa Bongo Flava. Anaweza kuwa ni wasanii ambao wanaimba lakini pia waigizaji. Lakini pia kubwa zaidi ni Pastor Tony tena na Harmonize. Harmonize alienda katika kanisa la Pastor Tony na kutaka kuombewa, na Harmonize alipiga magoti akaombewa. Unafishanifahamu vizuri. So ino pia katengeneza maswali kwa sababu Harmonize ni Rajabu, mtoto wa Kiislamu kabisa. Kitendo cha kwenda kanisani, Waislamu wenzake wakaweza kuibuka na maswali mengi. Maybe anatafuta kiki au kaokoka na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ilizo lilizo alifanya vile ambavyo wale ni sawa, na mwisho wa siku vitu vilienda hivyo na vikazima. Lakini this year kumekuwa kuna ukaribu mzuri sana kati ya watu wa Injili, ushanifahamu vizuri, anaweza kuwa ni mapasta ama watu ambao wanaimba. Kwa mfano pia Joel Lwaga baada ya kutoa On My Song, moja kati ya ngoma ambayo imependwa na kila mtu, yani bila kujali dini wala nini. Wasanii wa Bongo Flava wameweza kuibuka na kutoa remix ama kutoa verse kama rappers, mfano kama Money Central Zone ameweza kuibuka hapo, Band MC naye pia ameweza kuibuka hapo na kutoa verse yake. So kumekuwa na ukaribu mzuri sana kati ya watu wa gospel na watu wa mziki wa Bongo Flava. Lakini pia la mwisho kabisa ambayo inabidi kuachana nalo bana, this year tuweza kupata na janga la kudondoka kwa gorofa pale Kariakoo, ambapo baadhi ya Watanzania waliweza kupoteza maisha. Gorofa hili liliweza kudondoka na likaweza kuwaathiri baadhi ya watu ambao walikuwa ndani ya lile gorofa, na mwisho wa siku watu wakaweza kupoteza maisha, lakini kuna ambao walijeruhiwa, wengine wameweza kupoteza mali zao na vitu vingine kama hivyo. Sasa wasanii pia walionyesha kuguswa na kile kitu. Wapo ambao walipost kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao waliendesha shughuli kibao kwenye mitandao ya kijamii. Niffer pia ni muhanga wa hili tukio kwa sababu alichangisha kiasi cha fedha nyingi sana za Kitanzania kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamepatwa na matatizo. Mwisho wa siku akajikuta anaingia katika kesi ya kujibu kwa sababu alifanya kitu ambacho pengine ni sahihi lakini ni kinyume na utaratibu. Lakini pia wasanii wengi waliweza kuibuka pale. Kwa mfano Alikiba aliweza kuibuka na kushiriki katika swala zima la kutoboa ule ukuta na kuweza kuwatoa watu waliokuwepo mle ndani. Lakini pia bondia maarufu kutokea Tanzania, hapa namzungumzia Mwakinyo, naye pia aliweza kuibuka katika ile eneo la tukio na kuweza kushiriki na akaweza kutoa mawaidha yao jinsi ambavyo wanaona shughuli ya uokoaji ambavyo inaendelea. Lakini pia mabinti hapa namzungumzia Malkia Karen, lakini pia Abigail Abby Chams nao pia waliweza kufika pale na kupeleka baadhi ya vitu ambavyo waliona kama vinahitajika kwa watu ambao walikuwa wanatoa msaada. So wasanii waliweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata ndugu zetu ambao wapo hai katika lile eneo, lakini pia wale ambao wamepoteza maisha, basi mwisho wa siku tunaweza kupata miili yao ili tuweze kuwastiri. So ilikuwa ni kitu kizuri kabisa ambacho kinatia faraja kuona wasanii wanashughulika na masuala mazima ya kijamii kama hayo ambayo ni janga la kitaifa kwa watu kama Kariakoo kuweza kudondokewa na gorofa. Of course ni kitu ambacho kilichukua attention kubwa sana for this year 2024. Hey, 2024 ulikuwa ni mwaka mzuri kinoma kwa sababu vitu kibao vimeweza kuhappen. Though kuna mambo mabaya ambayo yaliweza kutokea, lakini mwisho wa siku glory to God tumeweza kuvuka salama. Au vipi bana? Mwisho wa siku bana, inabidi tuendelee kupambana na kupambania kombe, iwe ama isiwe, mwisho wa siku lazima tufanikiwe. Ama vipi bana? So shout to my man Dice TZA behind the camera. Mimi ni Godwise, ni Hustle Kivutio. Hapa ni news update na hayo walikuwa ni matukio 10 bora ambayo yameweza kutokea this year 2024. Mimi najua masaa machache yajayo utaweza kusherehekea kuona mwaka mpya 2025. Ni kitu kizuri, lakini pia tuwaombee wenzetu ambao kwa huu mwaka hawakuweza kumaliza. Wengine wamepoteza maisha, kuna ambao wanaumwa hawajitambui na vitu vingine kama hivyo. Let us keep on praying kwa Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, blessings ziwe nyingi, na mwisho wa siku tuweze kufanikiwa katika malengo yetu, ya kwangu mimi, ya kwako pia, na mwisho wa siku kila kitu kiweze kuwa sawa. So sina la ziada zaidi ya kukutakia heri ya mwaka mpya. Hi.